Tarehe 28 mwezi wa pili 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani, ikiwa ni siku ya Jumatatu tulivu kabisa. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simbuginiki wafunika wa Kenya Kili Marathon, waziri mkuu atoa neno zito, wakabidhiwa mamilioni viwanja huku kukiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi azidi kuonya ubingwa, Abramovich aiachia timu bodi ya Chelsea. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema serikali ya kunwa na Kilimanjaro Marathon. Habari nyingine nasema Okode Queens yatwaa ubingwa. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga haizuiliki ni baada ya kuichapa magoli 3-0 timu ya Kagera Sugar katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tanzania watamba Kili Marathon 2022. Shime ya pania kuimaliza Botswana. Na habari nyingine nasema Wema alamba ubalozi. Ni ubalozi wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Abramovich ajiweka kando Chelsea. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Majaliwa asema michezo itaendelea kupewa kipaumbele nchini. Ronaldo bado ana miaka 5 kustaafu soka. Haya bwana, Ruvu Shooting yalazimishwa sare na Dodoma Jiji. Roman Abramovich ajiuzulu Chelsea FC. Gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga waanza kupiga hesabu za ubingwa, wajifungia kupeana mikakati. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine inasema Real Madrid bado ya mkomalia Mbappe. Abramovich aigeuza Chelsea taasisi ya uchumi. Poland, Sweden zakataa kucheza na Urusi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kumbe Mayele 60% tu atupia mbili, Saido balaa tupu, Yanga unbeaten mechi 23 ikiendelea kukaa kileleni kwa kujikusanyia pointi 42 na kuendelea kuiacha Simba Sports Club ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, na hapo jana iliweza kupigwa magoli 2-0 katika michuano ya kombe la shirikisho huko nchini Morocco na RS Berkane. Habari nyingine nasema kama vipi tukutane kwa Mkapa. Kama vipi tukutane kwa Mkapa, RS Berkane watibua mambo, Bwalya Mzamiru waliamsha. Simba ikipigwa magoli 2-0 na kushuka hadi nafasi ya pili, huku RS Berkane wakirudi kileleni wakiwa na pointi 6, Simba wakibakia na pointi zao 4. Yanga yaiteta Simba kambini. Kesi asema ilizushiwa kifo, Turubai kufungwa. Ni Hassan Kesi Ramadhan. Penalti ya Kepa yaipa Liverpool ubingwa. Na habari nyingine nasema Burnley versus Leicester ni EPL kesho Jumanne saa 4:45 usiku huko Uingereza. Ligi kuu kesho Jumanne, Azam versus Coast saa 1 kamili usiku Azam Complex. Na gazeti la Za Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema mapambano yanaendelea, ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0 na Nabi njia ile ile. Azam bado yafikiria ubingwa bara, Nadal abeba ubingwa. Habari nyingine nasema Abramovich ajiondoa Chelsea. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaishinda magoli 3-0. Mtawezana? Yanga wale waiacha Simba pointi 11. Mayele wa moto azidi kutetema tu. Habari nyingine nasema tulieni, Simba bado ya moto Afrika yapigwa 2-0. GSM mabosi Yanga waweka kikao kizito. Striker mabao ya Kideoni arejea Yanga. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.